Ngumu, yani unaweza ukaona ukakutana nayo katika mazingira yako, baina yako wewe na Allah, inakutaka wewe uwe na subira hali ya kuwa wewe una shida. Mathalan, subira katika ibada, katika kusubiri katika mitihani. Leo wewe umebanwa, una shida ya fedha ya kutatua tu miongoni mwa mambo yako, lakini katika ile shida yako ya fedha umewatafuta Waislamu ama wasiokuwa Waislamu wakukopeshe fedha utatue changamoto yako, imeshindikana. Na leo katika umma wa Kiislamu tumekuwa hatuaminiani, na sisi wenyewe ndiyo tumesababisha kutoaminiana, kwa sababu ukimkopesha leo Muislamu hata njia atabadilisha, mtakosana naye, mtakuwa sio ndugu tena, mtakuwa hamna mapenzi tena. Leo Waislamu wakikopeshwa fedha wamekuwa ni waongo. Utakosana naye, mtu mwingine anaona kulikoni kuuvunja undugu ambao ni mkubwa na huyu ndugu yako, ni bora nimwambie sina, nipate madhambi ya kumwambia shehe sina, lakini sio kwamba nimwambie ninayo nimkopeshe, kwa sababu atanipiga porojo mpaka mwisho wa siku, tutakosana. Kwa huo uaminifu tumeukuta. Sasa wewe ikafikia sehemu umetafuta fedha ya kukopa umekosa, lakini yanapatikana kampuni au inapatikana sehemu wanakopesha kwa riba, fedha ziko nje nje, au uko kwenye kikundi wanakwambia sisi tukukope kwa riba, na wewe una kitu unakitaka. Hiyo ndiyo subira, ndugu yangu. Unasema hivi, nikakope fedha hali ya kuwa zina riba, nitarudisha kwa riba. Unamwogopa Allah, unafanya subira, ile shida yako ikutafune, ile shida ikunyonye, lakini kuliko kupata raha kwa kuchukua fedha za haramu, unaamua kujibana kwa subira yako, unafanya Bwana Mungu, naomba unisaidie. Unabaki unamuomba Allah akuepushie huu mtihani, lakini fedha umeshindwa kuchukua za riba. Hiyo ndiyo subira ya kwanza, kusubiri katika mitihani, kusubiri katika kumcha Allah, kusubiri katika maasia, unakuwa na subira. Umepata binti ya mabwana. Kuna mabinti wanapata wanamume wasiokuwa Waislamu na hawataki kubadilisha dini, na wanaume fedha zao ziko nje. Ukijilegeza tu unapewa laki, 200,000, 300,000. Anakutaka, anakwambia mimi niko tayari kukuoa, lakini wewe kama hutokubali kuwa Mkristo, kuwa Muislamu, basi tufunge, wewe ubaki na dini yako na mimi nibaki na dini yangu, lakini tuishi kwa pamoja. Yule bwana anatoa fedha kweli na anaonekana anajali, anakea. Ukikohoa tu kidogo, unataka hela ya kusuka, sio zile hela nanilii, upewe 1,000 ya hela kusuka kwa mkono zile, unapewa 50,000. Sasa huyu bwana naye anakutaka, hapo ndio subira. Hali ya kuwa unaona kuna Waislamu ukimwambia, ukimwangalia tu, kumwambia ustazi, mimi nataka kuolewa. Sasa vipi ustazi? Akiwa tu mchumba akwambia mimi ikiwa mchumba unaruhusiwi kutoa hela. Kuna wapo Waislamu hivyo, ukiwa mchumba wako huruhusiwi kutoa hela, mchumba hamna hatoi hela.
Ukarudi katika betting, ukarudi katika haramu. Kuwa na subira. Maisha yako kweli ni magumu, hauna kazi, hauna namna, lakini muombe Allah, kuwa na subira, jishughulishe, tafuta namna, Mungu atakupa namna. Waman yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Mungu anasema mwenye kumcha Mungu, Mungu humpa njia, instructor za kutokea. Mungu humpa njia, vipenyo vya kutoka kwa sababu ya kumcha Allah. Sasa umetoka katika Ramadhani, kuwa na subira. Mungu anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Allah yu pamoja na wenye kusubiri. Hichi ndicho kipengele cha kwanza cha kumcha Allah. Kumcha Allah, kuwa na subira katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tupime subira zetu toka Ramadhani imetoka mpaka leo, tupime subira zetu. Vipi? Tuna subira ila aliyosema Mungu inna Allaha ma'a sabirin? Ni message ngapi tumetuma? Simu ngapi zimeingia? Mikeka mingapi? Sasa hivi tuna uhakika kwamba Yanga yani lazima tu ampige mtu, yuko kwenye kutangaza ushindi. Wangapi wanaona kwamba mimi naipa magoli? Wangapi? Subira, asubira, subiri kwa ajili ya Allah. Inna Allaha ma'a sabirin. Gawanyika. Tunasema subira sio kung'atwa na mbu kwenye swala ukashindwa kumtoa yule mbu ukamfanya hivi akatoka, hata kama atatoka na damu na haujatenguka na udhu, utaendelea na udhu wako. Hiyo sio subira. Subira katika kumwasi Allah unakuwa na subira, lakini kuna subira katika mitihani. Hapa ndio watu wengi wanahitaji, hapa ndio watu wengi wanabadili dini, hapa ndio watu wengi wanaona kama Allah hayupo, hapa watu wengi ndio wanaona kama Mungu amewaacha, hapa watu wengi ndio wanaona kama vile nini. Subira katika mitihani. Mungu anasema, Mungu Allah, wala nabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wal-maradi wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Allah atatupa mitihani. Yani sisi viumbe Mungu katuumba katika maisha yetu yote, hakuna siku ambayo utaishi mwezi mzima, miaka 5 hauna mtihani. Hata waliopewa tukawaona kwa macho wamepewa, wana mitihani yao. Tunatofautiana tukaifia mitihani. Yaani wewe mtihani wako ni upi na yeye ni upi? Hata tunawaona wamefanikiwa kimaisha, wana mitihani yao. Allah mwenyewe amesema atatupa mitihani, atatutesti, atatupa majaribu. Kwa mitihani mambo mbalimbali, vyakula, njaa, maradhi, hofu, kupungukiwa na mali, umaskini, ufukara, hii yote ni mitihani. Allah anataka aone wewe, je, utakuwa pamoja naye kwenye inna Allaha ma'a sabirin? Lakini haimaanishi wewe kijana wa Kiislamu uache kufanya kazi, uzunguke tu kwenye vijiwe vya kahawa na kwenye nanili unapiga stori basi, afu useme eti mimi nasubiri, nasubiri, nasubira. No, hiyo sio subira. Fanya kazi. Kuna mahala mtu anajishughulisha tuliotoka kufunga, nguvu zake zinafika mwisho, anabaki anasema, ya Rabbi, leo mimi kweli nalala njaa na nilishinda njaa, lakini nimetoka, nimetafuta, nimefanya hivi, nimekosa. Ya Rabbi, arju rahmatika ya Allah, sasa nasubiri rehema zako Mungu. Umepambana lakini umekosa. Umefungua duka kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukawa haujapata hata mteja mmoja. Usidhani umerogwa. Kuwa na subira, muombe Allah. Subira katika maradhi. Wapo watu leo akipandwa na kikohozi tu hana subira, hana subira, kikohozi tu, tumbo likimuuma, kiuno kikiuma, sijui kitu gani, hana subira, tayari atampata mchawi wake mapema tu, atampata mchawi fulani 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 fulani. Akiwa na maradhi dunia nzima itajua. Hana subira.
Tu mke mmoja mwenyewe pia sisi hatuijui subira. Subira tunatakiwa ili tuweze kufaulu kwenye ndoa. Bila subira utaoa, utaacha, utaoa, utaacha, hutapata mwanamume mzuri unayemtaka wewe. Baada ya hii mitihani, subira nyingine, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wetu Muhammad alipompa mwanadamu kiungo ulimi, alimwambia wa shafatai. Hivi kuna watu ambao kama lipsi zao Utalamika, utakuwa sababu ya subira. Subira ndiyo nguzo na jambo la kwanza.